Ndugu zangu, habari yenu? Bila shaka muwazima wa afya. Leo naomba tujifunze mambo yanayowafanya wanandoa wanajikuta wanaanza kulipia tendo la ndoa kwenye ndoa zao. Kichwa rasmi kinasema hivi: mambo ambayo wanandoa hawatakiwi kufanya katikati ya tendo la ndoa. Nisikilizeni kidogo kabla ya kuanza dondoo zifuatazo. Ukweli ni kwamba tendo la ndoa linapaswa kuwa la upendo, shauku na mshikamano kati ya wanandoa. Hata hivyo, kuna baadhi ya tabia zinazoweza kuharibu umoja wa ndoa na kufanya tendo la ndoa liwe kama biashara au chombo cha kujinufaisha. Hapa chini ni mambo ambayo wanandoa wanapaswa kuepuka katikati ya tendo la ndoa ili kulinda heshima na upendo wao. 1. Kutumia tendo la ndoa kama njia ya malipo. Wanandoa wanapaswa kuepuka kutumiza tendo la ndoa kama njia ya kulipiza au kuanzisha biashara. Mfano mmoja ni pale mwanandoa anaposema, "Baby, tukimaliza unanipa hela ya kusukia au unanijazilizia pesa ya kikoba au unanipa hela ya dela sawa." Hii ni dhihirisho la kutumia tendo la ndoa kama kifaa cha kujipatia faida ya kifedha au fadhila fulani. Tendo la ndoa linapaswa kuwa ishara ya upendo wa kweli na sio jambo linalohusisha malipo au biashara. Wakati huu, mmoja anaweza kujisikia kutumiwa au kutoheshimika, na hili linaweza kusababisha hisia za kutoridhika na matatizo ya kihembe. Madhara ya tabia hii: kutoa ujumbe mbaya kwa mwenza akiona kuwa tendo la ndoa halina thamani zaidi ya biashara. Kupunguza maana ya tendo la ndoa kuwa ni ishara ya upendo na mshikamano wa kweli. Kufanya mmoja wa wanandoa kujisikia kama ni sehemu ya biashara au mkataba badala ya kuwa sehemu ya uhusiano wa kimapenzi. 2. Kulazimisha tendo la ndoa kwa faida yoyote. Wanandoa wanapaswa kujua kwamba tendo la ndoa ni makubaliano ya pande zote mbili na sio kitu kinachopaswa kulazimishwa kwa faida yoyote. Mfano mwingine ni pale mmoja anaposema, "Nataka tukupeleke sehemu fulani, tuache hapa, tutakuwa na hela kwa pamoja." Hii inaweza kumaanisha kuwa mmoja wa wanandoa anataka kutumia tendo la ndoa kama njia ya kufanikisha malengo yao ya kifedha au za kijamii, na sio kwa lengo la kujenga upendo na uhusiano. Madhara ya tabia hii: kuleta hisia za kutotumia tendo la ndoa kwa lengo la kujenga upendo, bali kwa manufaa binafsi. Kuathiri ushirikiano wa kihemia na kiroho kati ya wanandoa. Kuondoa shauku na furaha ya tendo la ndoa, kwani kila mmoja anaona kama kuna malengo ya nje ya uhusiano. 4. Kushindwa kutoa hisia za upendo na kujali wakati wa tendo la ndoa. Katika tendo la ndoa, hisia za upendo, kujali na shauku ni muhimu. Wanandoa wanapaswa kuepuka hali ambapo mmoja anakuwa tu anafanya tendo kwa kiufundi, akiona kama ni sehemu ya ratiba ya maisha au kama mzigo. Mfano, "Nimefanya hili, sasa ndio unalipa." Hii inaweza kumaanisha kuwa tendo la ndoa linachukuliwa kama jukumu la lazima badala ya kuwa furaha ya pamoja. Madhara ya tabia hii: kupunguza furaha ya tendo la ndoa na kutoridhika kwa pande zote mbili. Kuondoa umoja na mshikamano wa kihisia na kiroho katika ndoa. Kukosa hali ya ushirikiano na kupoteza ladha ya kuwa na mwenza wako kwa namna ya kipekee. 5. Kufanya tendo la ndoa kuonekana kawaida na kutokuwa na thamani. Wanandoa wanapaswa kuepuka kufanya tendo la ndoa kuwa kitu cha kawaida, kama kazi ya kila siku isiyo na maana. Kama mmoja anaposema, "Tena, sawa, tuimalize tu." Hii inaonyesha kupoteza shauku na upendo katika tendo la ndoa, ambapo linachukuliwa kama jambo la kupitisha muda au kazi ya lazima, badala ya nafasi ya kuunganishwa kiroho na kihisia. Madhara ya tabia hii: kutoa hali ya kutokuwa na maana kwa tendo la ndoa. Kuanza kuona tendo la ndoa kama jambo la lazima lisilo na ladha. Kupunguza uhusiano wa kihemia na kiroho na kuathiri undani wa ndoa. Hitimisho. Wanandoa wanapaswa kuepuka kufanya tendo la ndoa kuwa biashara au njia ya kutimiza malengo ya kifedha au kisiasa.
Badala yake, wanapaswa kuona tendo la ndoa kama fursa ya kuonyesha upendo, heshima na kujali kwa pande zote mbili. Mawasiliano ya wazi na uaminifu ni muhimu katika kuhakikisha kuwa kila mmoja anajisikia thabiti, kuthaminiwa na kupendwa katika ndoa yao. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa mafunzo mazuri kama haya usisite kuendelea kutufuatilia kupitia channel hii ya Mar. Viva Chesco Viva. Nipo tayari kukujibu kama utakuwa na swali lolote. Mwisho ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na Mungu akubariki sana ndugu.